Ninafuatilia kila hatua, nafuatilia kila kitu kinachoendelea katika klabu yangu. Unaona? Yaani sio shabiki yule ambaye nasikia matokeo kwa watu kwamba Yanga imeshinda au Yanga imefanyaje. Ninafahamu kila kitu kinachoendelea kwenye klabu yangu, kuanzia mechi, maendeleo, kila kitu. Najisikia vizuri kwa sababu mimi wakati naanza kufuatilia mpira ile serious, Yanga ilikosa ubingwa. Lakini ile haikunikatisha tamaa kusema kwamba labda nisiipende klabu yangu. Nafurahia kwamba ule uvumilivu ambao tulikuwa nao hatimaye leo umezaa matunda. Yanga inajengeka kila kukicha, ina improve kila kukicha, yaani tunapiga hatua na kwa haraka sana. Hicho kitu kinanipa furaha sana. Tumepata ubingwa, tunafanya vizuri kimataifa. Mwaka jana tumefika fainali ya kombe la shirikisho. Mwaka huu tumefika robo fainali ya kombe la klabu bingwa ambalo hatukushiriki kwa miaka 25. Kwa hiyo ni hatua nzuri sana.
Unafikiri nini msingi wa Yanga kujengeka kwa misimu hii mitatu sasa tunaona wanachukua kikombe?
Cha kwanza, chanzo cha kujengeka kwa klabu ya Yanga, kwanza kuna udhamini kupitia udhamini wa GSM, lakini pia na uongozi bora chini ya Rais Engineer Hersi. Engineer Hersi alipokuja kuwa rais, ameweka uongozi madhubuti, ameweka watu wa idara tofauti ambao wanafanya kazi vyema, ambao wanamsaidia klabu ina improve kila kukicha kupitia mabadiliko ambayo yaliweka kwenye klabu. Actually siwezi kuzungumzia sana Yanga naiona wapi, lakini nina ambacho kinanipa matumaini, tuna ile improvement, alafu pia imefika hatua kwamba Yanga inakuwa na uwezo, inajihami ya kukutana na klabu yoyote ile ndani ya hii Afrika. Mfano mzuri, Yanga imecheza na klabu ya Ahly hapa Dar es Salaam ikatoka matokeo ya 1-1, lakini pia wamekutana na magwiji wa South Africa Mamelodi Sundowns, ikalazimisha sare hapa Dar, ikalazimisha sare South Africa mpaka ikatolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Hiyo pia unaona kabisa kwamba jinsi gani imeiva, yani ule uoga wa kwamba labda hii klabu ni kubwa hatuwezi kushindana nayo, hiyo umepungua. Tumekuwa tunajiamini, imeshafika level nzuri katika bara la Afrika.
Unaiona consistency ya Yanga kubaki kwenye hii nafasi na performance ile ile?
Yeah, actually naiona kwa sababu kupitia uongozi wake, uongozi wa Engineer Hersi, wanasajili wachezaji bora ambao wanasaidia yani ambao wapo kwenye soko, ambao wanasaidia kupambana kufika mahala ambapo tunataka.
Tumeona wapinzani wenu ambao tuseme kitaifa ni Simba wameweza kufanya vizuri kwa misimu kadhaa kimataifa, kwa maana kwamba wamekuwa wakishiriki klabu bingwa na hata wanapoenda shirikisho angalau wanaingia hatua ya robo fainali. Na unafikiri nyie kama Yanga mnaingia kwenye nafasi ambayo mnaingia kwenye sehemu ya kuipiku Simba, kwa maana kuenda kwenye nafasi zaidi labda ya nusu fainali na kadhalika kwenye hatua zijazo huko mbeleni na kuondoa historia ya Simba kwenye kimataifa?
Ukisema kuondoa historia ya Simba atakukatalia. Wao wana historia yao ambao walitengeneza kwa nguvu zao na juhudi zao wenyewe. Sio rahisi kwa Yanga kutoa historia ya Simba kwa sababu wote tunaingia kwenye haya mashindano kila mmoja akiwa na target yake. Huenda Yanga ikaonyesha mwendelezo mzuri wa kufika mbali zaidi ya pale ambapo umefika kwa mwaka huu au kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini hiyo haiondoi Simba kwenye historia ya kufanya vizuri kimataifa, na huenda wao mwakani wakafanya vizuri wakazidi pale walipoishia mwaka huu. Yote yanawezekana, lakini kwa klabu ya Yanga ninaamini tunaweza kufika nusu fainali hata fainali. Wewe mwenyewe kwa mwaka huu umeona ilikuwa tuingie nusu fainali, isipokuwa kwa matokeo ambayo uliyaona wewe mwenyewe.
Tofauti na uongozi, kwa upande wa sajili, unazungumziaje usajili ambao umekuwa ukifanyika na Yanga kwa misimu hii mitatu ambao Yanga imekuwa ikifanya vizuri?
Bado tutarudi kwenye uongozi. Uongozi imara ndo unatengeneza department ambazo ni za uhakika, kwa sababu hata katika kitengo cha usajili maanake wameweka watu ambao ni bora, ambao wana jicho la mbali ya kuona wachezaji ambao ni wazuri na wanastahili kuifikisha klabu kwenye hatua ambayo inafaa zaidi.
Umemtaja Engineer Hersi kama tuseme kiongozi anaye Wezesha mafanikio yaliyopo kwa sasa. Unafikiri bila Hersi Yanga hakuna performance kama hii tunayoiona?
Huenda asingekuwepo Hersi, angekuwepo mbadala wa Hersi, angekuwepo mtu mwingine ambaye ni makini kama yeye. Siwezi nikasema kwamba bila Hersi maendeleo asingekuwepo, lakini tunajivunia uwepo wake kwa sababu ndio yeye aliyepo kwa sasa ambaye anatuonyesha vitu vizuri. Huenda asingekuwepo yeye, angekuwepo mtu mwingine ambaye pia angefanya vitu vizuri zaidi.
Kufikia misimu mitatu mpaka sasa hivi ya kuchukua ubingwa, unaona mkifikia misimu minne ambayo wapinzani wenu waliwaongoza kwa misimu iliyopita na kuvuka pengine hilo lengo,
Hata zaidi, sio misimu minne tu, hata mitano, sita, yote inawezekana kwa sababu tayari tumeshajenga timu ambayo ni imara, tuna uongozi ambao ni thabiti, kwa hiyo tunaweza tukafika nchi ya ahadi.
maumivu yalikuwa kiasi gani pale mlipokuwa mnamuona mtani akibeba makombe kwa misimu minne?
Yalikuwa makubwa sana, alafu ukifikiria sisi kipindi hicho klabu ilikuwa imeyumba, kipindi cha bakuli, hela za kuchangachanga kwa hata wachezaji ambao walikuwa wanakuja walikuwa ni viwango vya kawaida sana. Mnaweka matumaini makubwa lakini matokeo yanakuwa ni hafifu kwa sababu wachezaji wenyewe walikuwa ni wa viwango vya kawaida. Maumivu yalikuwa ni makubwa lakini tulivumilia mpaka tupofika hatua hii.
Kufika kwenye hatua ya kuongoza ligi na kuchukua ubingwa mapema hata kabla ya mechi 3-4 mbeleni, unafikiri kuna chagizo na kudorora kwa timu ya Simba au ni kufanikiwa zaidi ya uwezo wa Simba iliyokuwepo nao?
Actually nadhani tuna level nzuri ambayo tumemzidi mtani kwa sababu katika msimu huu amechangia point 6. Kama ingekuwa ni kwa yeye basi at least tusingepata point kwake, lakini kupitia sisi kupata point kwake kunadhihirisha kwamba tumemzidi ubora, ndio maana tumepata point 6 kutoka kwake. Ndio.
Wanayanga wanakutazama, nini ambacho nawaambia katika kufurahia ubingwa ambao umeupata na unapoelekea kimataifa mwakani?
Na ambacho naweza kuambia waendelee kusupport timu yao, wajisajili kidijitali, kadi za mashabiki, kadi za wanachama, kwa sababu wakifanya hivyo wanaiongezea pato klabu yao ili iweze kujisimamia na kujiendesha wenyewe.
Unaiona wapi Yanga msimu ujao wa klabu bingwa, kwa sababu tayari wanayo tiketi ya kwenda klabu bingwa tofauti na timu hizi nyingine ambazo bado kuna upinzani mkubwa kuona nani anamfuata Yanga?
Naiona mahala pazuri, nina imani tutafika nusu fainali ambayo tukufanikiwa kufika mwaka huu. Ndio.
Kilichoangusha ni kwa sababu ya Mamelodi, kukutana na Mamelodi ambao ni timu kubwa, au unafikiri hamkujipanga vizuri pengine kufunga magoli zaidi ya moja ambao pengine angeondoa utata wa goli lililoonekana na goli jingine zaidi?
Actually tulipangiwa timu ambayo ni ngumu na ni kubwa, ambayo imetuzidi karibia kila kitu. Kwa hiyo hata uwezo wa kufunga magoli mawili na zaidi, wengi hawakutegemea kwanza hata kama tungepata ile goli ambayo limekataliwa. Wengi walikuwa wanategemea kwamba klabu ya Yanga itafunga magoli mengi na ile timu. Hata pale kulazimisha sare Dar es Salaam na South Africa hakikuwa kitu ambacho watu wengi walikitegemea. Kwa hiyo kwa hatua ambayo tumefika ni kwa juhudi binafsi. Mimi siwezi nikailaumu klabu yangu mpaka pale tulijitahidi. Kwa mwaka kesho tutarekebisha pale ambapo tumekosea kwa mwaka huu.